Mteule William Samoei Ruto wamesema kuwa mgawanyiko miongoni mwa makamishna wa IEBC haungetumika kama sababu tosha ya kumzuia mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya urais. Wakifafanua maswali yaliyoulizwa na majaji wa mahakama ya upeo, mawakili hao wamesema kuwa sheria inamkubali Chebukati kutangaza matokeo. Shadrack Kareria na mengi zaidi.
Baada ya mahakama ya upeo kuzipa pande zote mbili muda wa kujieleza, mahakama hiyo pia iliwauliza pande hizo mbili maswali na kuzitengea muda wa kuyajibu.
That you are answering our concern.
Wakijibu maswali mazito kutoka kwa majaji saba wa mahakama ya upeo, mawakili wa tume ya IEBC na wale waliyemwakilisha rais mteule William Ruto walieleza mahakama kuwa japo kulikuwa na mgawanyiko miongoni mwa makamishna wa IEBC, sheria inamruhusu mwenyekiti wa tume ya IEBC kutangaza matokeo ya urais.
It is a direct one, and the answer lies in the Constitution. Article 138.10 places an obligation upon the chairperson of the commission to declare the result.
The one thing we achieved is that we created independent commissions that do not function in the same way. For example, this commission, the Electoral Commission, the chairman has executive authority.
Mawakili hao wakiongozwa na Githu Muigai, Kithure Kindiki, George Murugu na Mahat Somane walieleza mahakama kuwa Chebukati alitangaza matokeo hayo kwa muda unaofaa, wakisema kuwa matokeo ya kura kutoka maeneo 27 yalikuwa tayari yamejumuishwa, ila kwa kuzingatia usalama wa wafanyikazi wa IEBC, tume hiyo haikuyatangaza.
That the 27 constituencies had been tallied and had undergone the verification process. He made considerations concerning security of his staff, who at that particular point in time were suffering arrests, abductions, and injuries to officials, including commissioners.
Wakijibu swali la iwapo kuna baadhi ya wapiga kura walioingia kwenye vituo vya kupiga kura na kumpigia mwaniaji urais pekee, tume ya IEBC ilisema kuwa hakukuwa na visa kama hivyo.
He is expected to cast his votes in respect of all the elections. Regulation 81B then provides that rejected ballots, such as the unmarked ballots, are sealed in a tamper-proof envelope and placed in the ballot box.
The second question that Justice Ouko asked is, do you have any instances where voters walked into polling station and voted for presidential only? No, we don't have. The integrity of the ballot is very important. If someone comes into our polling station, we give him all the six ballot papers. He can do whatever we want with them, but he cannot go out with them.
Mawakili hao vilevile walijibu swala la kuhusu idadi halisi ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura, wakisema kuwa ni asilimia 64.6, wakipuuza madai ya Odinga na Karua.
The chairman clarified and he said the turnout is not 65.4, it is 64.6. In fact, you will see Martin Nyaga rushing to the chairman, telling him, the person who was in charge of the cumulative of the turnout, telling him, no, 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 that is erroneous. So the number is 64.6. I want to tell this court, there is this fascination by the petitioners on turnout. We don't use turnout to determine the presidential election. I think that is the base to start from. The reason why we give turnout is a measure of transparency and integrity to know how many people pass through the kit.
Wakili Mahat alifafanua madai ya IEBC kuwa fomu zilizowasilishwa mahakamani kama ushahidi zilikuwa gushi, akielezea jinsi zilivyokarabatiwa.
I humbly want to donate a KIEMS kit to the court, a training one for the court to see itself. I have given a dummy form, a training form 34A. If you look at the QR code, up on the left, on the right, and also on the left, the QR code, it's cropped similarly in both pictures.
Shadrack Kareria, Look Up TV.